Mungu anarehemu, Mungu anasamehe dhambi. Mtu yeyote asikudhalau. Kwa maana nyingine, mtu akikudhalau inabidi cha kwanza ujitafakari, kuna nini? Kama uko vizuri na Mungu, kwa nini hivi rafiki yangu, kwa nini unanidharau? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukipata neno la Mungu tunaliweka ndani na tunajiuliza hili neno linamaanisha nini? Maanake kama neno linatuambia mtu asitudharau, kwa nini mtu atudharau? Kuna mambo tunamuomba Mungu, kuna mengine tunayamaliza face to face, si ndio? Yaani kuna mambo unaingia Bwana, sasa hapa kwa kweli nguvu zangu zimeisha, siwezi. Kwa kweli ni mkuu wa mkoa amenidharau, nikitaka tu kuingia wananikamata, siwezi kufika pale baba. Lakini ni mfanya biashara mwenzako, mnapanga sokoni wote, unampata baba, ilikuwa nimekosea nini? Mimi nimekuja kwenye eneo langu la biashara, nimeanza kuomba, ndio sababu ya kunidharau. Nimekukosea nini? Hebu tuongee vizuri. Katika kutimiliza hivyo, mkono wa Mungu unakuwa juu yako, kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maisha tunayoyaishi tuangalie. Cha kwanza, kudharaulika huaga inadhoofisha huduma ya mtu. Kudharaulika, kama Mungu ameweka kitu ndani yako ukakubali hiyo hali ya kudharaulika ikae ndani yako, huduma yako unaweza ukawa unamtumikia Mungu, lakini sio katika vile viwango. Kwa sababu gani? Utakuwa unamtumikia Mungu lakini ndani yako hauna nini? Hauna uhakika, hauna ujasiri. Sasa ukiwa hauna ujasiri, kuna vitu Mungu anaweza akaongea na wewe, lakini kwa sababu ya hofu ndani yako.